Yes. Ebana, hii ni Pazia TV. Mimi ni Yuda J all the way kutoka Mbeya, Tanzania. Unatazama Pazia TV. Shukrani sana kwa wewe ambaye umesubscribe kwa ajili ya kuweza kupata updates zote kutokea nyumbani Tanzania. Unajua Mbeya ndio chimbuko la wachungaji, chimbuko la waimbaji, chimbuko la makanisa. Na hapa nipo kanisa la EAGT kwa Pastor Mwakanyamale ambapo mtumishi wa Mungu Alex Mahenge anafanya uzinduzi wa albamu yake inaitwa Mtatuzi leo Septemba 25. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza, kuna vitu vingi sana vya kuweza kuvijua kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Kumbuka ni albamu mbili kwa mpigo ndizo ambazo nakwenda kuzungumza. Nataka tukapiga naye story, tuzungumze naye amejipangaje na kwa nini mbili kama hivyo na nini. So kuna vitu vingi sana vya kuweza kushare pamoja naye. Ambatana pamoja nasi, hii ni Pazia TV. Yes, kama nilivyokuambia kwamba leo ni uzinduzi wa mtumishi wa Mungu Alex Mahenge. Nimebahatika kuongea naye mawili matatu, tamati tuyasikilize pia hata uweze kuyatazama kupitia Pazia TV. Mimi ni Yuda J. Najua uko sawa, umesubscribe kwenye channel yetu ya Pazia Online TV. Bila shaka utakuwa na kupata vitu vizuri sana. Alex, hongera sana bana, mmewaka sana.
Asante sana. Nashukuru Mungu atusaidia.
Idea ya kuwa na vazi jeupe kama hivi ilitokaje?
Napenda sana vazi jeupe. Kiukweli sikupenda nivae nguo nyeusi, nahisi kama ningepotea katikati ya watu. Yeah, wanasema katikati ya movie unapomtafuta star lazima awe na utofauti wa kimavazi ili kamera isisumbuke kujua amepita wapi.
Oe. Oe.
Naam.
Sasa leo ni uzinduzi wako, hatuna vitu vingi sana vya kuweza kuongea, lakini kubwa, kwa nini ni uzinduzi?
Tunafanya uzinduzi kwa sababu tumekuwa na huo mfumo ya kwamba tunapotaka kuachia albamu zetu ziweke wakfu, mchungaji aweze kuziombea, zipate baraka kwa wasikilizaji wanaosikiza, zipate kuwasaidia pia.
Oe.
Naam, kwa hiyo tunazindua.
Ni albamu ngapi mpaka sasa hivi?
Kiukweli ni albamu mbili ambazo zinazinduliwa leo, ni albamu mbili. Mtatuzi, lakini albamu ya pili inaitwa Utanivusha Salama.
Sawa. Na sasa hivi digital platform ndizo ambazo zinauza. Tuone zile hard copy kwenda mtaani. Umejipangaje huyu mtu wa Dar es Salaam, Mwanza, wapi Katavi kule aweze kupata albamu zako zote mbili?
Kiukweli kwa sasa tumeingia kwenye mfumo wa soft copy. Na sisi kwenye tamasha hili tumeandaa flash. Ndani yake sasa tutakuwa nazo leo hapa kama siku ya uzinduzi. Zikishazinduliwa tutaziingiza kwenye akaunti yetu ya YouTube ili sasa walio mbali waweze kuzipata kiurahisi.
Oe.
Naam.
Na itaenda moja moja ama albamu zote mbili?
Kwa mfumo wa sasa tunatamani tuwe tunaweka kidogo kidogo kuliko kuziweka usiku mmoja zote. Nadhani inaweza ikawa changamoto pia, nao watashtuka, huyu vipi, amekutwa na nini, na kesho atafanya hivi hivi.
Sawa sawa, ni vitu gani ambavyo hatuvijui kwenye hizi albamu mbili upande wa video? Yaani tutamanishe kidogo video zikoje?
Asante. Video nimefanyia ni video nzuri kwa sehemu naweza nikasema, kwa sababu wengi watasema baada ya kuziona pia. Lakini video ambazo tumezifanyia kwenye mazingira ya kawaida sana, kawaida sana kwa maana vijijini. Kwa sababu tumegundua kwamba tunaweza kufanyia hotelini sawa, lakini kwa nini hotelini? Nikagundua kwamba wazungu wana hoteli kali kuliko zetu ambazo tunajivunia hapa kitaa. Sasa tunakuwa hatujawaongezea kitu chochote kule kwao.
Kwa lazima tuonyeshe ile royo tu ya mama tuisupport.
Yep. Kwa hiyo inakuwa imekaa poa sana. Imekaa poa natural kabisa.
Au sio? Sawa sawa.
Milima watu wataona ndege wakiruka, watamwona Mahenge katika mazingira ya vijijini kabisa kabisa kabisa.
Oe.
Naam.
Nini kitafanyika huko ndani? Hatujabahatika kuingia bado kuona nini kitafanyika. Tupe ratiba fupi, nini kitakwenda kufanyika muda huu ukiingia hapo ndani?
Baada ya kuingia hapo ndani, cha kwanza kutakuwa na utambulisho, lakini pia tutakuwa na wimbo ambao utatufanya watu wajue kwamba sasa tayari ratiba imeshakaa sawa sawa, yes. Lakini pia baadaye kutafanyika tukio zima la uzinduzi au maombi na maombezi kwa maana ya hii kazi ambayo tulikuwa tumekusudia leo, lakini tukio zima kuliweka mikononi mwa Mungu.
Sawa sawa. Na hizi albamu zote mbili itakuwa ni flash moja ama flash mbili tofauti?
Tumeona ili kumrahisishia mtu ambaye anatunga mkono kupitia fedha yake, kwa sababu tunaziuza hizi flash ili kusapoti kesho tuweze kushuti tena, tuweze kufanya kazi zingine. Wengine wakisema tunauza basi wanapata shida sana. Anauzaje nyimbo za Mungu? Maana Biblia yenyewe inauzwa. Biblia yenyewe inauzwa. Na mimi siuzi kwa lengo kwamba nijinufaishe, hapana. Na hata kama nitanufaika katika Mungu, si katika mabaya. Kwa hiyo albamu zote tumeziweka ndani ya flash moja ili mtu aweze kuenjoy kuondoka na albamu zote mbili ndani ya flash moja.
Moja. So kwa hiyo hiyo flash itapatikana kwa kiasi gani?
Hii flash itapatikana kwa bei elekezi ambayo MC atatuambia. Yes.